E bwana, pengine watu wanaweza kuwa wanajiuliza kilichomuondoa Ramovic ndani ya klabu ya Yanga ni nini? Sababu kubwa ya Yanga kuweza kuachana Ramovic ni nini? Mi pia ni moja kati ya watu ambao nilikuwa najiuliza kilicho muondoa Ramovic ndani ya klabu ya Yanga. Kama ambavyo nimekujuza, msimu uliopita ametoka kuwa kocha bora wa mwezi, lakini pia ukitazama michezo ambayo ameiongoza Yanga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ameshinda. Sasa ni kupitisha kwa kila ambacho kinazungumzwa bana, unaambiwa Ramovic kuondoka ndani ya klabu ya Yanga ni kutokana na ofa kubwa ambayo ametangaziwa na klabu ya CR Belouizdad kutoka kule Algeria. Sasa unaambiwa ripoti zinaeleza kuwa Ramovic anaondoka klabuni hapo kwa makubaliano ya pande zote baada ya kupata ulaji kunako klabu ya CR Belouizdad ya Algeria, akitarajiwa kuchukua mikoba ya kocha Abdelkader Amran aliyeachana na timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Kwa ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa Ramovic kutimkia ndani ya klabu ya CR Belouizdad ya huko Algeria, na si kila ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwamba pengine si kocha ambaye pengine alistahili kuwa ndani ya klabu ya Yanga ama si kocha pengine ambaye alikuwa na hadhi ya kuifundisha klabu ya Yanga. Bana, taarifa zinazungumza kwamba ofa nono ndio ambayo imemtoa Ramovic ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Hans Rafael, mchambuzi wa soka pale Clown, utaona pia kila ambacho amekiandika Hans kuhusiana na kuondoka kwa Ramovic. Anasema Ramovic na msaidizi wake wanaondoka nchini alfajiri kuelekea Algeria ili kujiunga na CR Belouizdad. Ramovic hatakuwepo kwenye mechi dhidi ya Ken God na tayari Yanga wameanza msako. Hii ni post ambayo aliandika Hans Rafael, lakini ukipita pia kwenye ukurasa huo wa Hans kuna recording ambayo ameirekodi akisema moja kati ya mambo ambayo pia amemuondoa Ramovic ni kutokana na baadhi ya wachezaji kutokumwelewa, akiwemo Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama ambao kwa nyakati tofauti wao walitaka kuondoka kwenye dirisha dogo wakiwa hawaelewani kabisa na kocha Ramovic. Ni moja kati ya post ambayo aliiweka Hans Rafael, na Hans ameandika kupitia pia kwenye ukurasa wake akaandika akisema muda wowote kuanzia sasa Ramovic atajiunga na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria. CR Belouizdad wametuma ofa nono kwa Ramovic na wamekubali kulipa fidia ya kuvunja mkataba na Yanga. Yanga wamekubali kumwachia Ramovic na wamempa baraka zote. Yanga wanamwachia kocha huyo kwa faida, kwani CR Belouizdad wamekubali kulipa pesa ya kuvunja mkataba yani fidia. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo pia ukipita kwenye ukurasa wa Hans ameweza kuandika kuhusiana na taarifa hiyo ya Ramovic kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, na kinachomuondoa ndani ya klabu ya Yanga si kwamba ameshindwa kazi, lakini kutokana na ofa nono ambayo imetumwa na klabu ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikupitishe pia kwa wale ambao wamekuwa wakijiuliza kinachomuondoa Ramovic ndani ya klabu ya Yanga ni nini. Bwana Ramovic ndani ya klabu ya Yanga amedumu kwa siku 85 toka aliposajiliwa, alipotangazwa kuwa kocha wa klabu hiyo akitokea kule South Africa. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wengi wanasema wangemwacha hata Kala Valentine, wengine wakisema wangemwacha acha basi hata akavutavuta kidogo, lakini iko hivyo. Yanga wametangaza kuachana na Ramovic na tayari wameshakwisha kumtangaza kocha Hamid, kocha wa klabu ya Singida Black Stars ama aliyekuwa kocha wa klabu ya Singida Black Stars. Unaambiwa iko hivyo, na unaambiwa kocha mpya wa Yanga huyu Hamid bana ameondoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars, huku akiacha amefanya usajili wa maana sana. Kina Seji Poku, wakina Jonathan Sowah, akina Morris Chuku na wengine wengi. Kwa hiyo iko hivyo taarifa kuhusiana na KILICHOMUONDOA Sead Ramovic ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba wao wameandika jirani punguza pressure, ni umma sio umma. Ukipita kule utaona ile umma ya ile taarifa ya Yanga kuachana na Sead Ramovic, namna Simba na Yanga ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na ule utani mwingi kama ambavyo tunafahamu kwamba ni watani wa jadi. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona taarifa hiyo ya Sead Ramovic kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini ikitajwa kwamba kuondoka kwa Sead Ramovic ni kutokana na ofa nono ambayo imetumwa na klabu ya CR Belouizdad kutoka huko Algeria, ambayo imekubali kulipa fidia ama kulipa fedha ili kuweza kumpata Sead Ramovic. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba salio ndio imemng'oa Sead Ramovic, ikiwa bado haijajulikana nini chanzo cha aliyekuwa kocha klabu ya Yanga Sead Ramovic kuondoka klabuni hapo. Taarifa zinadai kuwa aliyekuwa kocha huyo Sead Ramovic anajiunga na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria. Klabu hiyo imetuma ofa nono kwa Ramovic na amekubali kulipa fidia kuvunja mkataba na Yanga. Taarifa hii inapewa uzito na tamko lililotolewa kwa umma na Yanga ikithibitisha kuachana na kocha huyo raia wa Ujerumani. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na kuondoka kwa Sead Ramovic ndani ya klabu ya Yanga, chanzo kikizungumzwa ama sababu ikitajwa ni ofa nono ambayo imetumwa na klabu ya CR Belouizdad. Tunafahamu uwekezaji mkubwa ambao umekuwa ukifanywa na vilabu kutoka Uarabuni. Kwa hiyo siwezi shangaa ama sidhani kama kuna mtu anaweza akashangaa kuona kwamba CR Belouizdad wameamua kuvunja kibubu, wameamua kutoa pesa ili kuweza kumpata Sead Ramovic wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, na pengine Sead Ramovic atakumbukwa kwa soka lake la gusa achia, ama ile kauli mbiu ya Yanga ambayo ilikuwa ikizungumza kwamba gusa achia twende kwao. Kwa sasa hiyo kauli sijui kama itaendelea kuishi ama Sead Ramovic ataiacha kauli hiyo ama ataacha mfumo huo wa gusa achia, ama huyu raia kutoka Algeria na Ufaransa anakuja na mfumo wake mwingine. Utakuwa ni mfumo gani huo? Ni tunasubiri na kuona nini ambacho kitaletwa ndani ya klabu ya Yanga kupitia kwa Hamid, kocha mpya Mfaransa ambaye pia ni raia wa Algeria, ambaye anakuja kuleta soka lake ndani ya klabu ya Yanga. Lakini soka la gusa achia limeishia hapo, na pengine soka la gusa achia huenda tukaenda kulishuhudia kule ndani ya klabu ya CR Belouizdad ya Algeria ambako ndiko.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.